Labda ni mmoja kati ya watu ambao wanakosa furaha ama kujisikia aibu kutokana na kutojua lugha ya Kiingereza. Sasa huko katika taifa la Zambia, waziri wa masuala ya habari ambaye anafahamika kwa jina la Kasanda Nondo amewaambia watu ambao wanamsonga hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika taifa hilo kutokana na matamshi yake kutokuwa mazuri ama sahihi ya lugha ya Kiingereza, wamvumilie hadi hapo atakapokuwa amejirekebisha na amerekebisha matamshi hayo na kutamka vizuri katika lugha hiyo ya Kiingereza. Waziri huyu ambaye ameteuliwa na rais wa sasa Hakainde Hichilema amesema kuwa Kiingereza ni lugha ya pili na sio lugha ambayo wamezaliwa nayo. Akinukuliwa amesema kuwa nipeni muda nitaboresha Kiingereza changu, amesema waziri huyo. Ni moja kati ya kauli ambazo zimeendelea kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia namna ya wadhifa alionao ikihusishwa na kutofahamu ama kutotamka vizuri matamshi ya Kiingereza, wengi wakionekana kumuunga mkono wakidai kwamba anachokizungumza yeye ni kile ambacho kipo katika asili ya maisha yake, lakini pia katika utamaduni wa taifa lake na lugha yake, lakini wengine pia wakionekana kumkosoa hasa kutokana na wadhifa ambao yeye anaushikilia kwa sasa, kumuhitaji zaidi kufahamu ama kutamka maneno kwa usahihi zaidi ya lugha ya Kiingereza. Na hiyo ni kutokana na kuwa nchi nyingi na viongozi wengi kutoka katika mataifa mbalimbali wanatumia zaidi lugha ya Kiingereza, lakini wengine pia wameonekana wao wako katikati, hawafahamu sasa ni kitu gani waamue, zaidi tu ya kutazama. Naendelea pia kujiuliza katika taifa letu la Tanzania kutokea waziri tena wa masuala ya habari, Kiingereza kwake sio dili sana. Ni kitu gani ambacho kitasemwa? Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa pamoja na simulizi mbalimbali kwa ajili yako wewe hapo. Mimi naitwa Harith Jaha.